Aziz Ki ambaye tangu msimu ulipokamilika wa ligi kuu 2025-26 kutokea Libya, kwa sababu ndo alikuwa anacheza huko, alikuja Tanzania ambapo mapumziko yake yalikuwa hapo na mpaka sasa yupo Tanzania, lakini taarifa zinaeleza kwamba kwa mkataba aliyokuwa nao pale katika klabu ya Al Ittihad, Yanga wamevunja ama wameuvunja kwa kulipa kitita cha shilingi bilioni 1.2 ili Stephane Aziz Ki ajiunge na wananchi Yanga Africans. Miongoni mwa pesa ambayo imehusika ni pamoja na ile ambayo walimuuza Dilson Laurindo Dep kwenda Petro Atletico di Luanda.
Laurindo Dep.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufikiria hili la Okello na hili la Aziz Ki, kuna target. Kwa mfano kama Okello akienda kwa hicho kitita, nusu yake ndo inatumika kuvunja mkataba wa Aziz Ki, alafu bado wanabaki.
Mkataba wa Aziz Ki.
Maana yake wamepata faida ya mchezaji replacement, ambayo ukiwaangalia Okello na Aziz Ki ukiachana na umri, kuna kitu unakipata, kuna uwiano unaupata, kuna uwiano unakujia kwamba yes, anaweza akanisaidia kitu, kwa sababu pia amesha prove hilo akiwa Tanzania.
Yeah, sahi.
Lakini wanakuwa pia wamebaki na kiasi kadhaa kwenye akaunti yao. Hao ni Yanga. Maana yake hii ni target kubwa ambayo inahitaji fikra na watu ambao wanatoa maamuzi kwa kufikiria.
Sahi.
Yaani ili uling'amue hili sio kulala ukaamka ukasema basi Okello nenda, Aziz Ki njoo.
Yeah.
Lazima ufikirie kwamba ninapotoa kiasi fulani ninaingiza kiasi fulani, lakini vipi kwa upande wa pengo la Okello naliziba vipi?
Njoo. Yeah. Inakuwaje? Ya, naelewa kwamba Aziz Ki amefanya makubwa kwenye ligi ya Tanzania alivyo kipindi anatoka ASEC Mimosas.
ASEC. By the way, msimu wake wa kwanza haukuwa mzuri, wa kwanza,
Msimu wake haukuwa mzuri kwa sababu ya nafasi aliyokuwa anaicheza, ndo nafasi ambayo Faisal alikuwa wa moto.
au hali ya hewa pia ilichangia
Hali ya hewa ile kuzoea nini mazingira ilimchukua muda, lakini baada ya kuzoea alienda kufanya makubwa sana, kuwa top scorer, kuwa mchezaji bora. Yeah, alideserve kwa vitu kama hivyo. Lakini pia wakati anaondoka ni nyakati ambazo Young Africans walikuwa wapo kwenye kipindi ambacho yani walikuwa hawajui kama wamwache ama wasimwache. Kuna wengine walikuwa wanatamani kuendelea naye, lakini kwenye performance aliyomalizana nayo kipindi hicho, kuna watu walikuwa wanajiuliza tukibaki naye inawezekana ikawa ni kamari tunacheza, naweza asifanye kile ambacho amekifanya msimu uliopita.
kama alichokifanya.
Alivyoenda Wydad mambo yakuwa mazuri, alitolewa tena kwa mkopo, shughuli ikawa nzito sana. Sasa anataja kuja Yanga na tayari wameshamalizana naye. Shida yangu ni kwamba, shida yangu kwa Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana ambaye amefanya makubwa Young Africans na hakuna timu ambayo haitamani kuwa naye.
Ndio.
Sasa shida yangu ni kwamba je, Yanga wakimsajili watamvuna Aziz Ki wa kipindi kile ambacho alikuwa bora? Hapo ndo swali ambalo linakuja na kwenye mtego ambao umeuzungumza kwa Allan Okello. Okello amekuja kwenye muda mfupi, lakini amefanya, hata kama hajafanya robo tatu ya kile ambacho alikifanya Aziz Ki, lakini ametuonyesha ile nusu ya alichokifanya Aziz Ki. Kwa hiyo kama Yanga watamwacha Allan Okello ambaye alikuja kwenye dirisha dogo na akaclick kwa haraka sana kwenye kikosi, je, wakimsajili Aziz Ki ambaye amekaa kwa muda kadhaa hajacheza mechi za kiushindani na alivyomaliza msimu ule kabla ya kuondoka kwenda Wydad hakuwa kwenye ubora wake ule ambao tulikuwa tumeuzoea.
Kwa haraka.
Je, wana uhakika kwamba huyu Aziz Ki ambaye amekaa kwa muda kadhaa bila kucheza mechi za kiushindani atakuja kufanya kile ambacho ni bora wakati anajiunga na wakati ule anakuwa mfungaji bora, anakuwa MVP? Hilo pia ni swali la kuangalia, la kujiuliza pia kwa uongozi wa Yanga na watu ambao wanafanya usajili, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukamsajili Aziz Ki asclick na asifanye kile ambacho ulikuwa unakitegemea. Wapo ambao waliondoka wakarudi wakafanya vizuri, namzungumzia Chama, wakina Okwi walienda wakafanya vizuri, na wengineo ambao walivuka mipaka ya Tanzania mwisho wa siku wakarudi wakafanya vizuri. Lakini je, tusiangalie hao, tuangalie kwa sasa. Sasa hiyo ilikuwa ni kipindi hicho. Kwa sasa unajua Aziz Ki amekaa takriban kama mwezi Mmoja hivi na kadhaa hajacheza mechi za kiushindani ukiachana na zile za matamasha yale, sijui wape tabasamu, yale mabonanza, hajakutana na mechi nyingine ambayo ina ushindani mkubwa.
Yale mabonanza
Kumbuka ligi yetu wanamjua Aziz Ki, kwa hiyo unaweza ukamsajili ila usimvune Aziz Ki ambayo ulikuwa unamtegemea. Lakini yote kwa yote ni nyota ambaye akija akiklik kwenye mfumo wa mwalimu Manqoba Ngiti na akatoa kile ambacho alikifanya kipindi anakuwa wa moto, Yanga wanaweza wakawa na kikosi ambacho kinaweza kikawa ni kikosi chenye yani ambacho kina uwiano sawa kwenye maeneo yale matatu ya uwanja. Eneo la ulinzi wako bora sana, na wakina Yao wamerejea, kina Job watarejea. Eneo la kiungo naona kina Max, kina Duke na wengine wapo vizuri. Eneo la mbele Kangwano nawaona kina Zakwani, ukimuongezea na Aziz Ki, Selemani Mwalimu, sijui Peter Shalulile, kwa yani wanaweza kawa na kikosi ambacho kwenye zile kwenye yale maeneo matatu ya uwanja wanaweza kawa bora zaidi, ila wakiamua pia kusalia na Okello ili kuwa na namba 10 ambao hawapishani sana uwezo na yenyewe ina mata zaidi.
Kinacholeta swali ni kwamba wachezaji watakuwa wamezidi, kwa hiyo nani wa kumla kichwa ndicho ambacho pia kinaulizwa, ukiachana na masuala ya kifedha ambayo pia yanazungumziwa, mmoja apishe mwingine aingie, ili klabu iingize fedha pamoja na mchezaji. Bado hata hilo la nani analiwa kichwa linaulizwa, lakini taarifa zilizopo za kikachero, Faruk Komara pamoja na Mohamed Damaro, mmoja anaweza akawa kafara wa mmoja kama dili la Okello alitotiki, kwa sababu hili la Aziz Ki ni almost deal done kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo za chini chini. Lakini pia tukiachana na taarifa hiyo tuta